Ya, tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kimsingi tunaendelea vizuri mara baada ya mchezo wetu wa juzi dhidi ya Azam FC. Mawazo, akili kwa sasa ni kuelekea kwenye mchezo wetu unaofuata dhidi ya Coastal Union, mechi ambayo itapigwa tarehe 15. Ni miongoni mwa michezo ambayo tunaamini itakuwa migumu kwa sababu mbalimbali, na sisi kama club tuko tayari kwa ajili ya hilo. Maandalizi yameshaanza, benchi la ufundi kama ambavyo unaona hapa, tuko Lake mazoezini tunaendelea, lakini management pia wanaendelea kuiandaa mechi hii kwenye eneo lao la kimanagement. Kwa hiyo tunafahamu kwamba tunaenda kucheza na aina ipi ya timu, tunafahamu ubora wa timu ambayo tunakwenda kucheza nayo. Kwa hiyo tahadhari zote sisi tuko nazo na tuko tayari kwa ajili ya vita. Ya kimsingi dirisha dogo sisi limetusaidia sana sana sana. Ukiangalia kwa mfano kwenye michezo yetu miwili ambayo imepita, mechi dhidi ya Dodoma Jiji bao alifunga Matthew Tegis, mechi ya juzi dhidi ya Azam bao alifunga Deus Kaseke. Hawa wote ni wachezaji ambao wameingia kunako dirisha dogo. Kwa hiyo dirisha dogo sisi limetusaidia kwa kiasi kikubwa sana. Watu wengi wameuliza sana kuhusiana na habari za Abdalla Heri Sebo. Niseme wazi, Abdalla Heri Sebo kitasa cha mpira yuko hapa mazoezini kama ambavyo unaendelea kumuona, utawaonesha mwanaume wa kazi yuko hapa. Tumekuwa naye kwa kipindi kirefu, lakini kulikuwa kuna jambo lake binafsi linafuatiliwa la kikanuni na kimkataba, limekwisha, limekamilika. Sasa mwanaume yuko tayari kwa ajili ya kuitumikia chama la wote kwa maana ya TP Lindanda wanakawekamo. Tuna imani na Sebo, tuna imani ni mlinzi mzuri, atafanya makubwa kwenye klabu yetu akiendelea kuunganika ama kuwa pamoja na center backs wengine ambao wapo kina Christopher Uruchum, akina Samson Madeleke, Justin Omari, Modu Kamara, kuhakikisha sasa kile ambacho sisi tunakitegemea kinapatikana kupitia malengo ambayo sisi tumejiwekea.
Sawa, pengine maandalizi ya mchezo unaofuata ni yapi? Kwa sababu tushafanya vizuri kwenye Dodoma, mechi dhidi ya Azam. Maandalizi kwenye mchezo unaofuata ni nani na yakoje?
Ya, ni kama nilivyotoka kuzungumza, mechi inayofuata ni dhidi ya Coastal Union na tayari maandalizi kuelekea kwenye huo mchezo yamekamilika. Tunafahamu mara baada ya kuweza kuifunga Azam, kila timu ambayo inakuja kucheza na sisi watakuja wamejiongeza kwenye tahadhari fulani fulani, lakini sisi kama klabu hatuna hofu na hiyo, hatuogopi chochote, tuko tayari kuhakikisha malengo yetu ya kuvuna alama tatu yanaweza kutimia. Kusema hivyo haimaanishi Coast ni timu rahisi, kusema hivyo haimaanishi Coast tunaidharau. Tahadhari zote za kiufundi tuko nazo na tunaamini tutafanya vizuri. Mashabiki na wapenzi wa klabu ya Pamba Jiji, niliwaambia, narudia tena kuambia, unyonge mwisho mzunguko wa kwanza. Hiki ni kipindi cha kuwa proud na timu yao. Uongozi wamefanya kila ambalo wanaliweza kuhakikisha furaha inapatikana. Kama management wamefanya, kwa nini shabiki uwe mnyonge? Kwa nini shabiki usije kuisupport timu yako? So naamini Jumamosi tena dhidi ya Coastal Union watakuwepo mashabiki wa kutosha kuhakikisha yale malengo yetu ya kuzitaja alama tatu yanatimia.